And especially for day school learners in Kenya.
Bado tukisalia kwenye swala la elimu ni kwamba wanafunzi wawili wa darasa la gredi ya 10 katika shule ya wavulana ya Cardinal Otunga mjini MosochO, kaunti ya Kisii, ambao walikuwa wameteuliwa kimakosa kujiunga na shule ya wasichana eneo la magharibi, hatimaye wamepokelewa katika shule hiyo baada ya swala hilo kutatuliwa. Akizungumza na wanahabari shuleni humo, naibu mwalimu mkuu wa shule ya Cardinal Otunga Albert Tani alisema wanafunzi hao waliwekwa kimakosa katika shule ya wasichana ya Kardinali Otunga katika kaunti ya Bungoma. Tani alibainisha kuwa mchakato wa uhakiki uliofanikiwa umepunguza shinikizo la wazazi wa wanafunzi ambao walikuwa wameonyesha wasiwasi mkubwa.
Different schools based on gender. We had two cases who were placed at Cardinal Otunga Girls in Bungoma County, but we worked closely with the ministry headquarters, and already they were placed here, and they have already one of the two has reported, and that is a plus because the pressure the parent had concerning the issue had already been sorted.
The new system of placement. So far, it is flowing so well. Only a few cases where we did a request yesterday for some students who had reported with our letter, yes, but they were not among those, the 500, those who were given chances in this school. So we did a request through the system. Unfortunately, today morning when we were checking, some of them had been declined, and we don't know the way forward. So we are requesting that those who are in charge of the system, they do a favor so that we give parents a fair environment to take their sons to the schools that they require.
Wanafunzi